Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Rukwa? Langu jina naitwa Alex Philemon, tunapatikana Nyanza za Kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini, lakini leo tuko wilaya moja hivi wanasema ni wilaya ya Sumbawanga vijijini, kata ya Msanda Muungano. Huku tulilima mashamba. Awamu ya kwanza tuliwaonyesha wakati tumeanza kupanda, lakini pia awamu ya pili tukawaonyesha wakati tumeanza kupalia na kuweka mbolea. Lakini awamu ya tatu leo ni mavuno. Wanakuambia leo tumevuna, tunamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah kwa chochote ambacho tumekipata. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mara ya kwanza, tutaboresha zaidi na kupata mahindi mengi zaidi. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona cha kuzingatia unapolima mahindi kama hivi, hasa ukanda wa huku mkoa wa Rukwa, Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, tunajua kila aina ya zao linakubali, lakini changamoto ambayo ipo ni mbolea. Usipozingatia swala la mbolea bwana, unaweza ukajikuta kwenye eka moja umevuna magunia mawili mpaka matatu mpaka manne. Ni swala la kusababisha, na wengine wanachekaga sana, lakini mimi kama mimi naweza nikasema nimetumia fursa hii kama kujifunza, na mwaka huu kuanzia mwezi wa 11 wa 12 nitaandaa shamba kwa kufuata vigezo vyote. Asanteni sana wana Msanda Muungano, lakini pia asanteni sana wana Sumbawanga vijijini. Ila huu ukanda kuna baridi sana, wanakwela.
Wanakwela, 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 wanakwela.
Nashukuru sana kwa kunikumbusha madam. Imeenda. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Wanakwambia tutaanza hatua ya kwanza ya kulima, tutawaonyesha, lakini pia hatua ya pili ya kupanda tutawaonyesha, lakini pia hatua ya tatu ya kupalilia, hatua ya nne ya kuweka mbolea, hatua ya tano kukuzia kuzia. Vyote hivyo usipozingatia kuweka mbolea na vyote nilivyovizungumza hapa, hauwezi kupata chochote kitu, hasa ukanda wa mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa mazao yote yanakubali, lakini zingatia mbolea. Mbolea ni muhimu. Langu jina naitwa Alex Philemon, Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Leo niko Sumbawanga vijijini, naelekea mjini kutafuta maisha. Ciao.
Wao!
Lakini pia kupitia kilimo hiki ambacho tumeweza kukilima ukanda wa Sumbawanga vijijini, yani kata ya Msanda Muungano, vijana wameweza kupata fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja pia na kulima shamba, lakini pia kupanda, kupalilia, lakini pia kuweka mbolea kukuzia mahindi. Lakini hivi tunazungumza sasa, kuna vijana wamepata ajira, wanapiga mahindi, lakini pia mbali na kupiga mahindi wanapima na kushona, lakini pia kusafirisha, kutoa sehemu ya hapa shambani na kupeleka kijijini kwa ajili ya kupeleka mjini. Kwa vijana wamepata fursa kubwa sana. Watu tuwekeze nyumbani, lakini pia tuwashike mkono na watu wengine. Asante.